Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Anko Jina. Katika siku ya leo tumekuja mpaka katika bonde la Mbuhasa, na hapa ni kuna chanzo mojawapo ambacho kinazalisha maji kutoka hapa katika bonde hili na kwenda Kabanga mjini kwa ajili ya kuhudumia wananchi maji yaliyo safi na salama. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia ni kwamba kwa nyuma yangu majengo ambayo unayaona, lakini visima unavyoviona vimetengwa kwa ajili ya kuzalisha maji haya ambayo wanatumia wakazi walio wengi katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Kama hivi ambavyo Mwafrika ambaye yuko nyuma ya kamera anaweza kaendelea kukuonesha mazingira, lakini pia ziko mashine mbadala. Umeme unapokatika ndizo zinazotumika kwa ajili ya kuzalisha maji au ile nishati ambayo inasukuma maji kuendelea kuzalishwa katika siku nzima. Lakini kwa wakati ambao umeme unakuwa unapatikana, basi umeme ndio unaoendelea kuzalisha maji. Na hapa unaona kuna kisima pia, kuna mitambo kama hiyo, bomba zinazopitisha maji kwa ajili ya kwenda kuchujwa ndani ya jengo hilo hapo mbele kama unavyoona. Lakini kwa kule nyuma pia tunaweza tukaangalia kuna watu ambao wanaendelea na shughuli zao nyingine. Kama tukipata nafasi ya kuzungumza nao pia sio mbaya. Ya mtazamaji, pia kama ambavyo nimekwambia ni kwamba shughuli nyingi zinaendelea kufanyika huku. Kuna wengine wanafua, wanafanya shughuli mbalimbali kutokana na chanzo hiki cha maji. Na kama unavyojua katika kata ya Kabanga upatikanaji wa maji huwa ni kwa shida na kwa tabu kidogo. Lakini kuna baadhi ya wengine labda pengine kutokana na sababu mbalimbali au waweza wakawa na nguo nyingi za kufua, wanakuja kufua huku kama ambavyo unaweza ukashuhudia huku. Na mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukashuhudia, kuna mama yuko anaendelea na shughuli zake hapa za kufua. Natamani nizungumze naye maneno mawili matatu tu. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Nzuri.
Hivi haya maji ambayo mnatumia huku mnatumia bure au kunakuwa kuna malipo ambayo mnafanya?
Ni bure.
Ni kitu gani ambacho kinawasukuma kushuka na kupanda mlima huu mpaka mnakuja kufua nguo huku, na msisubiri maji ambayo yanazalishwa hapa kwenda kule juu Kabanga muwe mnafulia huko?
Tunakuwa tu tumeamua kuja huku kwa sababu kuna maji mengi.
Yani mnafata maji mengi kwa sababu kule mnakuwa mnapata maji machache, lakini pia mnayalipia, sio?
Ndiyo, huku ni ya bure.
Kuna mtu ambaye ni mgeni, labda ni mgeni Kabanga, hajawahi kufika huku Mbuhasa, una neno gani la kumwambia?
Tunamwambia aje afulie huku maana maji ni ya bure. Unafua nguo zinatakata vizuri, unang'arisha vizuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo aliyeanzisha mradi ndo aliamua kutoa huduma ya bure huku, sio?
Ndiyo.
Kuna sister pia hapa anaendelea kufua. Mambo? Unaitwa nani?
Neema.
Neema, unajisikiaje kufua huku?
Vizuri.
Huwa ni kawaida yako kufua huku mara kwa mara au unakuja mara moja moja?
Kuja mara moja.
Kwa hiyo ukija huku ndo nguo zinatakata zaidi kuliko kule Kabanga mjini, sio? Neno gani la kumwambia mwana Kabanga ambaye hajawahi kuja kufua nguo huku na pengine anapata shida ya maji na nini na vitu vingine kama hivyo?
Aje afulie huku na yeye atakatishe nguo vizuri.
Vipi katika maji ya kunywa pia mnakuja kuchota huku au mnasubiri yale ambayo yanazalishwa hapa na kupelekwa Kabanga mjini?
Tunakuja kuchota huku.
Na ya kunywa pia. Okay, shukrani sana. Mtazamaji, pia yupo brother hapa, sijui kama ataweza kuongea lakini mimi nazungumza naye tu. Bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Rashidi.
Unaishi wapi Rashid?
Kabanga.
Tunaona umekuja huku kufua. Kwa nini umekuja kufulia huku na sio ufulie kule Kabanga?
Kule Kabanga maji hayapo.
Maji hayapatikani, yanapatikana ila kwa gharama, sio? Kwa unapokuja kufua huku unakuwa uko huru zaidi kufua kuliko kufulia kule Kabanga mjini.
Kwa sababu ni sina pesa za kununua maji.
Kwa mradi huu ina maana unawasaidia wale watu wa chini kabisa ambao hawana uchumi wa kununua maji. Neno gani la kumwambia mwanakabanga mwingine ambaye pia hana uchumi wa kununua maji?
Aende mtoni kufua.
Okay. Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umeweza kuwasikiliza watu wa Kabanga ambao hususan wale wenye uchumi wa chini wanalazimika kuja kuchota maji huku katika bonde la Mbuhasa ambao ni safi na salama, wanatumia pia katika shughuli mbalimbali ikiwemo kufua, kupikia, lakini pia kunywa. Na umeweza kusikiliza vile ambavyo wamefunguka wao. Kumbe wanakuja huku kwa sababu tu ni kwamba wanapata maji ya bure ambayo yanawasaidia katika shughuli zao. Lakini pia hapa ndipo kuna mradi wa Mbuhasa ambao unazalisha maji kupelekea wakazi ambao wanaishi katika kata ya Kabanga. Kwa hiyo wanaokuja huku wanakwepa ile gharama ya kulipa maji kwa ajili ya kufua na nini, wanalazimika kushuka mlima na kupanda mlima wakati wa kurudi mpaka huku Mbuhasa kwa ajili ya kupata maji yaliyo safi na salama kwa ajili ya shughuli zao. Kutokea hapa katika bonde la Mbuhasa, jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yupo Mwafrika, lakini pia tuko na Auntie Julie.